Sholwe, ni nini kimekuleta katika ardhi hii takatifu ya miungu ya Jabali? Je, umekuja kama rafiki au umekuja kama msaliti unayenusa nyayo za Mkindo? Ngoja nikwambie kitu kimoja Sholwe. Mimi natambua siri yako, ila nanyamaza.
Maneno yako ni makali kama kiwembe. Zungwena, nimekuja kufuata majibu hapa. Nimeona ulichokifikia hapo. Macho yangu hayadanganywi kwa mitishamba wala uchawi wa vinyago. Umeficha nini hapo? Kumbe kuna siri unaificha, si ndio?
Sholwe, siri? Siri gani unayoizungumzia wewe? Labda siri ambayo ninayo mimi moyoni mwangu, wewe katu huwezi kuitunza. Umebadilika Sholwe. Damu ya kishujaa imekusaliti kabisa. Badala yake umekuwa adui. Mimi sina ninachokifanya hapa zaidi ya kutafuta dawa zangu binafsi. Hivyo kama utapenda unaweza ukanisaidia pia kuzitafuta hizo dawa. Au wewe unaonaje hilo?
Mkindo anatafuta mwili wa Mzidore, na mimi nataka usalama wa mke wangu. Najua huwezi kukosa habari kuhusu siri iliyojificha juu ya mwili wa Mzidore, si ndio? Natamani kuiona dunia ikiwa na amani, lakini nalazimika kuwa mkatili kwa sababu ya mapenzi ya mke wangu anayeishi katika laana. Hivyo basi, sitamani kuona mtu kama wewe anaingia kwenye hatari kwa kupenda. Ondoka hapa haraka. Dunia haina amani kwa sasa.
Hii hali sio ya kawaida. Kuna kitu hakipo sawa. Maana Sholwe amechelewa kurudi. Pia nishati za porini imebadilika na kuwa ya kijivu. Kuna kitu hakipo sawa na hisi.
Shazad, unamaanisha nini? Wakati Sholwe ameenda kufuata dawa kwa ajili yako. Lakini sidhani kama ingekuwa nzuri zaidi ya kuwa peke yake huko.
Hapana. Harufu ya usaliti inanuka. Malkia Sona alitahadharisha nje. Moyo uliopasuka kwa mapenzi kama Sholwe ni rahisi kupenya kwenye giza. Lazima tumfate.
Lakini hatujui alipoenda. Tunawezaje kumpata?
Mimi nitawaongoza, ingawa nguvu zangu bado ni dhaifu. Lakini damu yangu bado inaitambua ardhi hii vizuri. Hebu twendeni kabla mwanga wa jua hujazama.
Sawa, lakini umakini unahitajika Shaza. Maana maneno ya Sona bado yanaathiri ubongo wangu juu ya Sholwe. Imani yangu ni ndogo sana kwake.
Nakuelewa, lakini unapaswa kuwa na imani, kwa sababu siku zote mwenye asili huwa aache asili yake.
Sholo ukizingatia bado ana damu ya kishujaa ndani yake. Hebu tuongozane, tusiendelee kupoteza muda hapa.
Sikufikiria kama unaweza kuchukua muda mrefu kurejea kunipa taarifa. Mbona uko peke yako? Yuko wapi Tudi?
Jukumu halikuwa rahisi kama unavyofikiria kiongozi. Kiukweli mimi na Tudi tulifanikiwa kufika katika ile eneo na tuliuchukua mwili wa Mzidole, lakini kabla hatujafika popote alitokea kiumbe wa ajabu na kutuzuia, na alionekana kuwa ni kiumbe mwenye nguvu sana.
Vipi kuhusu Tudi?
Kusema ukweli kiongozi, alikufa pale pale wakati akijaribu kumzuia yule kiumbe, na mimi sikuweza kufanya lolote lile kwa sababu hata mimi mwenyewe nilihofia kuhusu uhai wangu. Lakini sidhani kama kile kiumbe ni ulinzi kutoka kule, ila nahisi kitakuwa ni ulinzi kutoka katika miungu ya milima, ndo itakuwa imeuchukua mwili wa Mzidole, kwa maana sidhani kama kuna kiumbe chochote kile au mtu yeyote mwenye uwezo kama ule katika ile ardhi.
Sawa, nimekuelewa. Wewe rudi katika himaya na ukawape wenzako taarifa, kisha nitakaporejea nitawapa maelekezo nini cha kufanya.
Sengo! Sengo! Nipe mrejesho. Ni nani aliyemsaidia yule mpuuzi kuondokana na kifo?
Ni Sandra, Malkia Bahari, ambaye alinifungia mimi kwa muda mrefu kwenye miamba. Ndio alikuja akamsaidia. Lakini pia amefanikiwa kuipata ile nafsi ya moto na amemkabidhi Masailo. Inaonekana ina nguvu sana. Nilipaswa kuwa mpole.
Natupasa kuwa makini sana na wewe Malikia, kwa sababu inaweza kuwa sababu ya kuharibu mipango yetu. Lakini lazima tuipate nafsi hiyo iwe mikononi mwetu.
Sawa. Haina kufeli, haina kumbwela mbwela. Kazi juu ya kazi, yani bampa tu bampa. Ila nahitaji msaada wa ziada, maana sio rahisi kihivyo. Moto wake na ujua.
Kwa kuwa nimebakiza damu chache ili kukamilika, nitamfungulia Zola, Malkia wa majini. Yeye ndiye atakayemalizana nao hao vibaraka wadogo. Kisha sisi tutakabiliana na Masailo na Sandra kabla Mzidole hajaamka.
Sawa. Kwa nini natakiwa kuanza nacho kwa sasa?
Hakikisha unamzuia Shazadi, kwa sababu kishaanza kuwa na wasiwasi na kibaraka wetu asili, ili tusipate ugumu kuipata Black Hatan.
Kauli yako ndio sheria kwangu. Haina tatizo amigo Despacito. Wacha nikacheze naye ngoma ya kikubwa. Atamjua vizuri Simba la Masimba Sengo ni nani. Malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Ola.
Hola amigo. Metalaula shita. Amigo!
Mbona umechukua muda mrefu kurejea kunipa taarifa? Kwa nini? Wakati unatambua kuwa wewe ndo mtu pekee ninakutegemea kwenye hilo.
Natambua hilo kiongozi wangu. Hata mimi pia nimehangaika kutafuta sana bila mafanikio. Nikajua labda umekumbana na Mkindo huko, amekufanya kitu kibaya. Lakini nashukuru Mungu kiongozi wangu bado uko poa.
Mimi siwezi kukamatika kirahisi hivyo mama ndege. Na hata kama ikitokea, najimudu. Hivyo nadhani kuna mtu yote anaweza kunizuru mimi? Nipe taarifa. Umegundua nini huko?
Kwa sasa huko kumejaa ushetani na usaliti. Yaani kama mtu usipotumia akili, unaweza ukajikuta unapoteza uhai pasipo kutegemea. Hivyo mkuu wangu, unatakiwa kuwa makini sana, maana Mkindo ameshaanza kuwaua watu kwa sasa. Na sasa Mkindo amefika mbali zaidi, anataka kumfungulia malkia wa kifo Zohora. Hivi unafikiria dunia itakuwa salama tena hapo? Hakuna usalama mkuu.
Hii ni mbaya zaidi kama Zohora atafunguliwa. Basi kuna hatari kubwa sana inakuja. Maana mwanamke yule hana huruma hata kidogo. Hapa lazima tumpambanie Mzidole amke. La sivyo na sisi tutajikuta tunaingia hatarini. Hili sio la kulifumbia macho hata kidogo. La tupaswa tuharakishe.
Sawa kiongozi. Unataka nifanye nini kiongozi wangu?
Nataka unifikishie ujumbe alipo Masailo. Maana yeye pekee ndo atakuwa na njia ya msaada kwa wanadamu. Mwambie mfalme kutoka kwenye himaya ya jangwa na ukame anahitaji mazungumzo ya amani na yeye. Mwambie kama hatojali, hii itakuwa ni hatari zaidi juu ya ujio wa Zohora.
Sawa kiongozi wangu. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Tena nakuhakikishia atafika hapa faster tu kama treni ya SGR. Na nikwambie tu kitu kimoja. Nakushukuru sana kwa kuniamini.
Napenda utendaji kazi wako mama ndege. Hili sio la kulisubiri. Haya, nenda, harakisha.
Shazad, una hakika hisia zako zipo sahihi kutuongoza? Maana tulipoanza kutembea ukiacha mji tungekuwa tumeshampata.
Mbwa mwitu hakosei sehemu walipo kondoo wa sufi, kwa sababu ya harufu yake ni kali kwenye pua zake. Damu yake inanielekeza ni huku. Tena naihisi ikisogea kwa kasi, wala sijakosea.
Sawa, tusipoteze muda. Lakini hofu yangu ninaweza kuhisi kuwa ni msaliti, kumbe anahitaji msaada. Shazad, tuongoze alipo, wewe ndo unayepajua.
Jamani, mimi nimechoka. Tena nimechoka sana. Kwani kuna uwezekano gani wa kumfuata huko Shoru alipo? Eh? Si anaweza akarudi mwenyewe tukamsubiria hapa hapa. Alafu Shoru ana uwezo mkubwa sana. Kwani nyewe muamini uwezo wake? Ah, nimechoka.
Hata kama tunaamini uwezo wake, lakini hawezi kutoboa mbele ya Mkindo wala Sengo. Shazad, tupeleke, wewe ndio unapajua.
Asante sana bwana wangu. Nina hamu sana na hao binadamu. Sina muda wa kujieleza. Hacha kwanza nikapate chakula ili nije tuzungumze vizuri mheshimiwa.
Sasa dunia ipo mikononi mwangu. Umechelewa sana Mzidole. Ngoja uone kibaraka wangu mpya anavyowafyeka hao watu wako na unataka kuwalinda. Leche choona. Naitwa Mkindo.